Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Ajida, Mr Infotainer, Mr Update ukiniita hivyo, na kuwa na enjoy. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba haupitwi na kitu chochote ambacho kimemake headline ndani na nje ya Tanzania. Sasa ukipita katika akaunti yao ya Netflix huko Insta, waliposti picha ambazo zimewekwa blur ambazo zinawakilisha mastaa ambao watakuwa nao katika kipindi chao ama talk show yao ambayo inafahamika kwa jina la Young Famous and African. Amini watu fulani ambao mastaa wa Afrika ambao wanafanya vizuri na wameweza kuonekana wana maendeleo. Ni kipindi ambacho kinahusisha watu wakubwa sana mastaa, hasa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Hao ni mastaa ambao wataonekana katika kipindi kinachofuata cha hicho Netflix ambacho kinafahamika kwa Young Famous and Africa, kipindi ambacho kinawahusisha mastaa ambao ni watu wakubwa ambao wana maendeleo, ambao wamepata mafanikio vile, si unajua vile mastaa wakubwa ambao wanafanya vizuri Afrika pamoja na nje pia wanakuwa wanahusika katika talk show hiyo. Sasa Diamond Platnumz yeye ni miongoni mwa watu ambao mastaa ambao wa Afrika saba ambao wataweza kuonekana katika talk show hiyo akiambatana pamoja na mzazi mwenzie Zari the Boss Lady. Kama tunavyofahamu Zari ni mtu ambaye anatajwa sana kuwa ni mwanamama ambaye ana mafanikio makubwa sana na ushawishi mkubwa katika Instagram account pamoja hata East Africa nzima. Vipi kwa Diamond na yeye, hii ni rekodi nyingine ambayo anaendelea kuiweka kwa sababu mpaka sasa Diamond na yeye yupo katika kinyang'anyiro ama mchakato wa kupigiwa kura katika tuzo za BET, na pia ni kitu kingine ambacho kimekuja kuweka rekodi pia kuwa ni msanii pekee kutoka East Africa, kwa Tanzania ni wa kwanza na East Africa pia kwa kushiriki katika talk show hiyo. Au vipi bana? Mimi naitwa Ajida Abdullah. Ukiniita Infotainer ama Updater nitakuwa na enjoy zaidi.
Mkuu wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE anatangaza nafasi za masomo ya umahiri na stashahada ya uzamili kwa mwaka wa masomo 2021-2022 katika kozi zifuatazo: Master of Arts in Public Administration Evening Program, Master of Arts with Education katika mikondo ya Linguistics, Fasihi ya Kiswahili, Isimu ya Kiswahili, History, Literature na Geography. Master of Science with Education katika mikondo ya Biology, Chemistry na Mathematics. Master of Science in Environmental Biology, Master of Education in Educational Leadership and Policy Studies, Master of Education in Curriculum Studies, Postgraduate Diploma in Education inayofundishwa jioni na kupitia njia ya mtandao, yaani online. Kozi hii inalenga kuwawezesha waombaji wenye digrii ya kwanza ambao hawakuwahi kusoma kozi za ualimu kuwa na sifa za kuajiriwa kama walimu. Chuo kina mazingira bora ya kujifunzia, huduma bora za malazi na wahadhiri waliobobea. Bobea katika fani yako kupitia DUCE. Wote mnakaribishwa.